Na sitaki ile chakula ipoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja mbio nikiambia watu wa Kisauni tuharakishe ile pilau isije ikapoa. Haleluya.
Amen.
Lakini Pastor Jane niko na muda tangu nimjue, ni mkubwa wangu kiumri ama kimiaka, alisoma na ndugu zangu wakubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini namshukuru maana amejikubali niwe baba yake wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikutana kitambo akiwa pale Mwembe Tayari, tukakutana Gorila. Tulianzia Gorila, nikampata Mwembe Tayari na nikamuita kwa kanisa, na tukaendelea kuomba na tukafikia kiwango cha kuja hapa. Ninakatakata ndio chakula isipoe. Haleluya. Sikumwacha hapa na msichana wake, amesahau. Nilimwacha hapa na George wakiwa wawili na nikapotea. Maana ukiwa na wito hauhitaji umati wa watu, unamhitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akanipa shughuli, nikawa sipiki, na niliporudi nilimpata amejichukia, maana aliniambia ulinitoa Kisauni ukaja kunitupa huku mguu tatu. Yeye alikuwa afungue shule, nikamwambia kanisa kwanza, na nikaenda zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo walianza yeye na mtoto wake George, lakini Mungu ni mwaminifu, maana leo hii anaitwa mama na washirika. Watu wa Vikwatani simameni, na kama ulienda na umerudi simama. Kama unajua wewe ni mshirika wa hapa, kama kuanzia leo utakuwa mshirika wa hapa, simama pia. Hao wengine wameenda kupika. Bwana Yesu asifiwe. Si tuwapigie makofi. Haleluya. Wako wengi, mnaweza kukaa. Wako wengi, na ninamshukuru Mungu ni kwa ajili ya watumishi ambao wamemshika mkono, wamekuwa wakija kumshika mkono katika ibada, na walipoondoka Mungu akamlete mtumishi Ben. Maana waliondoka tu, Pastor Hester akaenda kufungua huduma, Pastor Ben naye akaletwa na Mungu akamshika mkono. Kazi ya Mungu si ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kuongea na watu ambao wako hapa, wako na wito, wameitwa na Mungu, lakini ni waoga. Huduma unatakikana ufungue wewe na watoto wako na mume wako kama uko naye. Kama una, nenda ukafungua ukiwa peke yako. Piga makofi Jumapili ya kwanza, mshukuru Mungu, toa sadaka, nenda zako. Jumapili utapatana na wengine. Haleluya.
Amen.
Kwa ajili ya muda, mchungaji amesema leo amekuja kuondoa nadhiri yake, na wameunganisha na sherehe. Kanisa limemaliza miaka 5 tangu lianze. Kwa hivyo wamekutanika leo na wakatuita tumsherekee Bwana kwa ajili ya siku hii ambayo waliipanga na wakaitenga. Mtu wa Mungu akasema leo anamuondolea Bwana nadhiri yake. Mumeisikia? Haleluya.
Amen.
Hakumwahidi Mungu mbuzi, hakumwahidi Mungu ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimwahidi kukula na watu wa Mungu. Na nataka kuanzia pale. Nataka twende katika kitabu cha Hesabu 30 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Tumekuja hapa kuondoa dhambi. Hesabu 30. Wengi wenu mliweka nadhiri na Mungu na hamkuziondoa. Kwa hivyo kwa haraka haraka, kama umefika Hesabu 30 mstari wa kwanza na wa pili, sema amen. Maandiko yanasema hivi: kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuwaambia, neno hili ndilo aliloliagiza Bwana, Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Haleluya! Maandiko yanatuambia kwamba unayoyatamka, unapoweka nadhiri na Bwana, utafanya vile vile ulivyozungumza kutoka katika kinywa chako. Ukiweka nadhiri na Mungu, nadhiri ni kuzungumza na kumwahidi Mungu, mimi wakati fulani, ama mimi ukinifanyia jambo hili wakati fulani, na mimi nitakufanyia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanatuambia kwamba unaloliweka nadhiri na kulizungumza kutoka katika kinywa chako ni lazima utalifanya. Amen. Twende Kumbukumbu 23 23 mstari wa 21 mpaka wa 23. Kumbukumbu mlango wa 23 mstari wa 21, wa 22 na 23. Kama umefika sema amen.
Amen.
Maandiko yanasema hivi, Kumbukumbu 23:21, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikihubiri sipendi watu waongee. Full stop. Ninaposimama hapa nimechukua nafasi ya Mungu aongee na wewe. Kwa hivyo kimya, sikia sauti ya Mungu anasema nini. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kutoka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, na sadaka ya hiari uliyoiahidi kwa kinywa chako. Biblia inatuambia hivi, unapoweka nadhiri kwa Bwana usiwe mlegevu kuiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Yale yote unayoyaweka usiwe mlegevu kuyafanya. Ukimwambia Mungu, naomba jambo hili lifanyike kwangu, na likifanyika nitakufanyia hivi. Mungu anaweza kuamua hata lifanya, na anangojea aone kama ile nadhiri yako utaiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Ama anaweza kuamua kulifanya, aangalie kama vile ulivyomwahidi utafanya. Haleluya. Hasa hasa nadhiri kama hii za mchungaji, za mwaka fulani ukifika nitakufanyia hivi. Anaweza kuchelewa kutimiza lile jambo, akingojea ule wakati uliomwahidi ufike, aangalie kama ile nadhiri utaiondoa, na ukisha iondoa, baada ya hapo anatimiza yale maneno ambayo ulikuwa umemwomba. Haleluya. Kwa hivyo Biblia inakwambia kwamba ukiweka nadhiri usiwe mlegevu kuiondoa, maana Bwana hata hacha kukudai yale maneno uliyoyazungumza. Ukinena kwa kinywa chako, ujue ya kwamba Mungu hatachoka kukuandama mpaka siku ile utakaotimiza. Na ukiongea na ukose kutenda, maandiko yametuambia kwamba hiyo inakuwa dhambi kwako. Kwa nini inakuwa dhambi? Maana uliongea na umekosa kutimiza, umekuwa muongo. Haleluya! Uongo ni dhambi, na unapoweka nadhiri na unakosa kutimia, wewe unakuwa mwenye dhambi, maana umekuwa muongo kwa Mungu wako. Haleluya! Kwa hivyo kama uko hapa, kuna mambo uliahidi kwa Mungu na hukutimiza, wewe ni mwenye dhambi na umekuwa muongo kwa Mungu. Na unapokuwa muongo kwa Mungu, shetani huwa anapata nafasi ya kupenyeza na kuingia kwako. Mnajua vizuri ya kwamba shetani hujihudhurisha mbele za Mungu Kupeleka mashtaka. Masaa yale ambayo umeomba, kuna kitu unataka, anaenda anasema, sasa huyu anataka nini? Na alikuahidi atafanya hivi na hakufanya. Unapoweka nadhiri na ukose kuiondoa, ujue shetani atakuja kwako. Haleluya. Tuwe waaminifu kwa Mungu. Weka nadhiri kwa kitu ambacho uko na uhakika nacho, na kama unajua ya kwamba hauna uhakika, funga mdomo wako. Mungu atakutafuta. Omba kimoyomoyo, jua ya kwamba Mungu akinitendea hivi nitakuja kufanya hivi. Usipayuke payuke ukajiletee shida. Haleluya. Tumeambiwa ya kwamba Mungu atachoka kuandama na kufuata lile neno lililolizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwa kitabu cha mwisho cha upande wa nadhiri, Mhubiri 5. Kitabu cha Mhubiri kiko mbele ya Methali, nafikiri kiko mbele ya kitabu cha Methali. Mhubiri 5 inasema hivi, mstari wa 4 na wa 5. Kama umefika sema amen. Mhubiri 5 mstari wa 4 unasema hivi: wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu, bali uiondoe hiyo ulioiweka nadhiri. Mungu hawi radhi na wapumbavu. Unapoweka nadhiri na unapokosa kuiondoa, unakuwa mpumbavu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5 unasema hivi, ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Haleluya. Mhubiri anakuambia kwamba Mungu hawi radhi na wapumbavu. Unapoweka nadhiri na unakosa kuiondoa, unakuwa mpumbavu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Linda maneno ya kinywa chako. Ahadi unazoziweka na Mungu hakikisha umezitimiza. Hiyo ndio inayoitwa nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Nadhiri moja iliyowekwa na mama aliyekuwa akiitwa Ana, alimwahidi Mungu, ukinipa mtoto tena wa kiume, huyo mtoto nitamleta hawe wako, na Mungu akayatimiza. Hiyo ni Samueli ngapi? Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10 na kuendelea. Na Mungu akamtimizia, akampatia mtoto, amweke kwa mizani, aangalie kama huyu nikimpa mtoto hakika atanipatia huyu mtoto wao wangu. Na yule mama akatimiza nadhiri yake. Baada ya yule mtoto kunyonya, alimchukua pamoja na zawadi akampeleka kwa kuhani, akamwambia, siku ile nilipokuwa nikiomba, nilimwomba Bwana anipe mtoto huyu na akanipa, na nilimwahidi Bwana akinipa mtoto huyu nitamlete hawe wake. Kwa hivyo nimemleta mtoto huyu akae katika nyumba ya Bwana na mtumikie Bwana. Kakiwa katoto kadogo, na akaacha kale katoto pale, na hakuwa na mtoto mwingine. Baada ya hapo, Biblia inatuambia kwamba yule mama alijaliwa kuwa na watoto wengi. Haleluya. Mfano mwingine ni wa Jefta, mtu wa Mungu. Aliweka nadhiri na Mungu, akamwambia, ninaenda kuwapigania wana wa Israeli. Nikienda na nikiona ushindi, maadui wa Israeli wakishindwa, nitakapokuwa nikirudi nyumbani mwangu, chochote kitakachokutana nami nitakitoa kama sadaka ya kuteketezwa. Hiyo ni nadhiri aliweka. Na kupatia mifano ya nadhiri ndio utawale kinywa chako na utunze kinywa chako. Jefta alipoenda alipata ushindi, maana alimwekea Bwana nadhiri. Na alipokuwa akirudi kuingia kwa boma lake, alikutana na mtoto wake wa pekee msichana. Hakuwa na mtoto mwingine. Yule mtoto alimlaki kwa matari na shangwe, maana baba yake ameenda salama na amerudi salama. Na alipomuona alisema, ole wangu Mungu wangu, maana alijua hana lingine ila kumtimizia Bwana nadhiri aliyoiweka.
Akamwambia msichana wake, umenimaliza, maana nimemwahidi Bwana na siwezi kukengeuka. Msichana wake akamwambia ni sawa, nipe ruhusa niende nikasherehekee na mabikira wenzangu. Baada ya hapo njoo ufanye vile ulivyokuwa umemwahidi Mungu. Na alipomaliza sherehe, Jefta alikuja akamtoa yule mtoto kuwa sadaka ya kuteketezwa. Haleluya! Nadhiri ziko tofauti. Unapoweka nadhiri, tawala kinywa chako. Ni heri kuliko kuweka nadhiri, kuliko uiweke nadhiri na ukose kuitimiza. Ni heri uweke nadhiri ya kitu ambacho uko na uhakika nacho. Jefta aliweka nadhiri na hakuwa specific. Hakumwambia Bwana, nikikutana na ng'ombe, nikikutana na kuku, nikikutana na mbuzi. Alisema chochote. Umpatie Mungu nadhiri ambayo inaeleweka. Haleluya. Pastor alimwambia Mungu, nitakula na watumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Hana alimwambia Mungu, huyo mtoto nitakupa, maana yeye alikuwa anataka aondolewe aibu ya kuitwa tasa na kushinda akichekelewa na Penina. Amen. Ukiweka nadhiri usiwe mlegevu wa kuiondoa. Kuna nadhiri ndogo ndogo ambazo tunaziweka na tuziondoi. Biblia imetuambia kwamba Mungu hakawii na achoki, ataendelea kuziandama, na huenda ikawa hiyo nadhiri uliyoweka na hukuitimiza ndio inasababisha usifanikiwe wewe. Ndio maana unaona mambo yako yamekwama. Ufunga unafunga, unaenda siku 40, unafunga 7, unafunga 3 kavu, majibu hayakuji. Kumbe ulifungua kinywa chako ukatamka na haukutimiza. Haujachelewa, nenda ukaondoe nadhiri yako. Mchungaji mwaka jana hakufanikiwa, mwaka huu Mungu amemsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uzuri wa nadhiri ni kwamba ukiweka nadhiri na Mungu huwa ni lazima atimize lile jambo umemwomba, aidha kabla ya nadhiri yako ama baada ya kuiondoa nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumekuja hapa ni kwa ajili ya kushuhudia mtu wa Mungu akiondoa nadhiri yake. Je, hiyo yako uliyoiweka? Maana kuna mtu kati yetu aliweka nadhiri na hakuiondoa. Umeipangia vipi? Na umejua Mungu hawi radhi na wapumbavu. Umekuwa mpumbavu kwa sababu ya kulitimiza hili. Umejua kwamba Mungu hachoki kuandama mpaka utimize ile nadhiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake, amelitimiza lile neno ambalo aliliweka kwa Bwana. Haleluya. Adui hututafuta kupitia amri za Mungu wetu, na umezipata. Umejua kwamba ni makosa kuweka nadhiri na kukosa kuiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nimemaliza mambo ya nadhiri kwa ajili ya kanisa. Sasa linakamilisha miaka 5. Sijui ni leo ama ni jana. Pasa ni lini ulimaliza miaka 5 lini? Ama mumemaliza leo? Imepita miaka 5. Amen. Wanashangilia na kusherehekea. Mungu amewalinda miaka 5. Sarakasi zilikuwa hapa, pakijengwa niko, pakitengenezwa niko. Sarakasi zilikuwa hapa. Simu pasa alikuwa ananipigia, pasa njoo, tunakuta sarakasi zimefanywa hapa usiku. Haya maeneo ni maeneo ya wanga, wachawi wanatembea, wamemfunga huduma isiendelee, wamemzuilia asifanye kazi ya Mungu, wamempiga kwa njia zote, kifedha na mali amepigwa, kihuduma amepigwa, ikafika mahali ikawa sasa hata kuomba asikii kuomba, anaomba kimoyomoyo. Na ndio maana wanawaambia kwamba mbinguni hakuna dustbin ya maombi.
Yale maombi ya gorila, yale maombi ambayo amekuwa akiomba huko nyuma yalimsaidia. Maana kuna kipindi huwa unafika unaona kushindwa na kuinua mikono, na hayo ndiyo masaa ambayo Mungu huwa anakuja. Amefanyiwa sarakasi nyingi, amejenga kwa shida nyumba hii, amejenga nyumba yake kwa shida, amekanyagiwa breki za mikono na miguu, lakini Yeremia 1:19 inasema ya kwamba watapigana na wewe lakini hawatakushinda, maana mimi Bwana niko pamoja na wewe. Kila wakati walipokuwa wanaona kama wamemweza, Mungu alikuwa anamtumia watumishi. Haleluya! Kila wakati ambapo walikuwa wameona wamemmaliza, Mungu alikuwa ananilete huko bila mimi kujua ni nini kinaendelea. Na nilipokuja tu tulikuwa tunaomba, safari inaenda tena. Hawatakuweza pasta, hata wateremke waruke na uteo, hata wakalia ngozi za chui, hawatakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Niko na ujumbe ni kwa ajili ya kanisa hili katika kitabu cha Hagai 2 mlango Hagai 2 mstari wa ngapi? Wa 5 mpaka wa 9. Namalizia tu, nimekuja kula. Huwa nakuja, siitwi, huwa nakuja mwenyewe, maana Mungu anatembea nasi. Kitabu cha Hagai mlango wa 2. Huu ni ujumbe wa kanisa hili, huu ni ujumbe wa mchungaji na washirika wa hii kanisa. Maandiko yanasema hivi, mstari ni ule wa 5: kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya! Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Full stop. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema ya kwamba fedha na dhahabu ni mali yake. Haleluya. Atatikisa mataifa, wana wa nyumba hii watabarikiwa. Haleluya. Utukufu wa kwanza ambao mmekuwa mkiona tangu kanisa hili lianze unazidiwa nguvu na utukufu ambao unakuja kuanzia siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa mwisho utakuwa na nguvu kuliko ule utukufu ambao mmekuwa mkiogelea ndani yake hizo siku zote, kuanzia ile ibada nimepata mkiifanya. Haleluya. Kwa hivyo kuanzia sasa Bwana anasema ya kwamba amani itatawala nyumba hii. Haleluya. Utajiri utapatikana katika nyumba hii. Mumefinyiliwa vya kutosha, mumeonewa vya kutosha, mumeteseka vya kutosha, mumehangaika vya kutosha. Milango inaenda kufunguka, maana Bwana anasema ya kwamba mali yote ni yake hapa duniani na juu mbinguni, yeye ndiye anayetawala. Haleluya. Fedha na dhahabu ni mali yake, na anasema ya kwamba ndani ya nyumba hii amani itapatikana kuanzia leo. Umekosa amani miaka hiyo yote, Bwana wa majeshi anasema ya kwamba unaenda kukaliwa na amani. Mfalme amani anaenda kutawala. Haleluya. Umehangaika, una kazi, Bwana anaenda kufungua milango ya kazi. Nyota yako iliibiwa, usijali, leo inarudi. Haleluya. Kazi yako ilichukuliwa na kurudishia kazi yako siku hii ya leo. Njia zako zilifungika na zifungua kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna atakayetembelea nyota yako tena. Hakuna atakayetembea Akitumia baraka za kwako. Haleluya. Aliyekalia kazi yako lazima aiachilie kuanzia sasa. Anasema Bwana wa majeshi atatikisa viuno, atatikisa bahari na nchi kavu, mataifa atayatikisa na baraka zitapatikana. Haleluya. Kwa hivyo kuanzia sasa funguka, msherehekee Bwana, mtukuze Mungu. Pasa usijali, vita si vyako, ziko na mwenyewe. Wakitaka kuja waambie njooni, njooni, hampigani na mimi, mnapigana na yule aliye ndani yangu. Vita si vyako, relax. Haleluya. Usiogope. Na nyinyi washirika msiogope. Mnachohitajika ni kumwamini Mungu. Inua imani yako, tengeneza njia zako. Haleluya. Nyoosha mapito ya kwako, na hayo mengine mwachie Yesu Kristo, atakufanyia kazi. Kinachohitajika ni utakatifu tu, hawatakuweza. Haleluya. Vita hazina budi kuja. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiria kwamba ukiokoka hawatapigana na wewe. Kupigana na wewe watapigana. Haleluya. Lakini ushindi ni wa kwako, si wake. Mwambie ukichoka kupigana na mimi, nenda zako. Haleluya. Usiwe muoga. Tulienda siku hiyo, pastor anasema kuna shida. Tukakuta mama mwingine alikuwa mwokovu, sijui kama yuko hapa. Akatuambia huwa halali. Kifika usiku tu anasikia mawe yakigonga nyumba yake. Unajua nyumba za huko, pastor ananiambia ni suti kutoka chini mpaka juu. Ni mabati chini, mabati juu. Ikifika usiku tu akianza kuomba, nyumba inapigwa na mawe. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope hata wakitembea juu ya mabati. Waambie mkichoka kutembea, nendeni zenu na ushukuru Mungu na upande ulale. Hiyo ndio imani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuogopa ukisikia paka wakilia. Waambie nyinyi ni paka wa kawaida tu. Mkichoka na kupiga nduru, nendeni zenu kule mmetoka. Haleluya. Mungu amesema utukufu wa nyumba hii wa mwisho utakuwa mkuu kuliko ule utukufu ambao mmekuwa mkiogelea ndani yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na amani amesema anawapatia.
Amen.
Haleluya. Na ukiwa na amani hakuna vita.
Amen.
Mahali ambapo pako na amani vita huwa vimekoma. Mahali ambapo pako na amani hakuna kulalamika, sina pesa, sina kazi. Haleluya. Mahali ambapo pako na amani hakuna mtu anasema naumwa na mgongo, naumwa na kifua, magonjwa huwa hayako. Kwa hivyo Bwana amenena na amesema ya kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii tunasherehekea miaka 5. Bwana Yesu asifiwe. Ule utukufu wa kuanzia asubuhi kurudi huko nyuma ulikuwa uko na nguvu, maana ndio ambao umeleta hawa washirika wote. Lakini utukufu ule ambao unaanzia saa hii utakuwa mkuu na wenye nguvu kuliko huo utukufu ambao umekuwa nao katika hiyo miaka 5. Kwa hivyo kukuweza hawatakuweza. Haleluya. Kukushinda hawatakushinda. Amen. Haleluya. Kazi yako wataachilia. Bwana Yesu asifiwe. Nyota yako lazima sasa ikurudie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Inua tu imani yako. Bwana amenena na kanisa lake na amesema ya kwamba yuko hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yuko hapa na hataondoka. Hakuna mahali ataenda. Pastor alitaka kukimbia, nikamwambia hautakimbia. Hata huko ukienda watakuja. Kaa hapa tuone watakupeleka wapi. Haleluya.
Amen.
Sasa alikuwa akimbie, hawa watoto wake achie nani? Peter atatafuta watoto wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor Ben atatafuta watoto wake. Watoto wa Pastor Jane ni watoto wa Pastor Jane. Watoto wa Pastor Esther ni watoto wa Pastor Esther. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, ninaomba muwe na imani na huyu Yesu Kristo. Kama alishinda pale msalabani, haleluya, hata wewe ulishinda pamoja naye.
Amen.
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 Tuwe na imani na Mungu wetu, tuwe na imani na Yesu Kristo, tufanye kazi ya Bwana na hao mengine tumwachie. Kukimbia kanisa hakutakusaidia. Usiseme shida zimekuwa nyingi kwa Pastor Jane, sioni Mungu, naenda kutafuta kanisa lingine. Kwani hilo kanisa lingine liko na Mungu wa aina gani ambaye hayuko hapa? Mungu ni mmoja. Haleluya. Neema ndio ziko tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukimbia hakutakusaidia. Utaenda huko ukifikiria huko kuna msaada, upate afadhali kule umetoka. Maana hapa huitishi fungu na pesa. Hauambii ukitaka nikuombee njoo na 10,000. Hakuambii kama unataka maombi nenda utafute sadaka kubwa, shida yako ni kubwa. Hapana, hatukuelewana hivyo na yeye. Haleluya. Maana tunamjua Mungu, tulipewa bure, tunatoa bure. Haleluya. Ukijisikia ya kwamba mimi nimesaidika, wacha niende kwa mchungaji nikamshukuru, sawa. Ukiona ni vyema uishie kule, utaishia. Hawezi lala njaa. Hata kabla hajakuwa mchungaji alikuwa anakula. Bwana Yesu asifiwe. Umtolee fungu la kumi, ukose kumtolea fungu la kumi, bado atakula na atavaa na atasomesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tukae na mchungaji, watu wa hapa. Mambo ya kutangatanga makanisa tuache. Wewe si mchungaji. Ajipasa Jumapili sitakuja, naenda kusalimia kanisa lingine liko huku. Unaenda kusalimia vipi na wewe ni mshirika? Wachungaji ndio huwa wanaenda kusalimia, wameitwa. Pasa njoo ukanishikie ibada. Huyo ndiye mtu wa kuomba na ruhusa aende. Wewe mshirika unaenda kusalimia nini? Hata pasa hakujui. Ukisimama, oh, mimi nashiriki kwa Pastor Jane kule Nguu Tatu, nimekuja kuwasalimia. Sasa hiyo ni nini? Umeacha ibada yako. Labda Mungu alikuwa atumane kwako siku hiyo na umetoroka. Malaika akitumwa anarudi anasema sijampata. Huko ulikoenda madhabahu si yako. Madhabahu yako kama wewe ni hapa ni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukitoroka, kama uliombewa hapa na ulienda bila kuaga, wewe nenda tu. Nenda tu. Ripoti zako zarudishwa hapa. Majibu yako yarudishwa hapa. Baraka zako malaika wanatumana ziletwe hapa, na wewe ulikula kona. Utasaidika namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ameongea leo na watu hapa Nguu Tatu ya kwamba amani atawapatia. Kama unapewa amani hapa, ni kitu gani unaenda kutafuta huko? Mnaenda kudansi wana youth. Mnaenda kwa kudansi, hamwezi dansi hapa. Haleluya. Wacha kushinda ukienda kusalimia, wewe si mchungaji. Wachungaji ndio wanatakana waende wakasalimia kama wameitwa. Na hata kama hujaitwa wewe mchungaji, kaa kwako. Hiyo roho ya kuzunguka zunguka na kurandaranda, ni nini kinakusumbua? Kaa pale ulewe ukue. Ndio pasa akwambie sasa umekuwa mwanangu, takuwa nakupatia main service. Sasa nilikuwa nataka kwenda Kisauni lakini sitaenda na kutuma wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini sio kukimbia ati unasikia kiu ni lazima uende ukahubirie watu. Tuende sokoni Kongowea ukahubiri, ama pale stage pale wanahitaji watu wa kuwahubiria. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukae kama watu ambao tunajua tunaelekea wapi. Sio kushinda mkibembelezwa bembelezwa. Sasa utabembelezwa Mungu wako, ukibarikiwa ubarikiwa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiinuliwa wewe ndio unainuliwa, si pasa. Na cha ajabu ni kwamba unaweza kuja hapa ukaombewa, ukafanikiwa, pasa akabaki. Maana mipango ya Mungu hakuna mtu anaijua. Kwani Ibrahimu alipokuwa akimwombea yule mfalme mke wake apate mtoto.